إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول المولى تبارك وتعالى: والفجر وليال عشر. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, Allahu azza wa jalla ambaye ni mkubwa na viapo vyake pia ni vikubwa na haapii ila juu ya jambo kubwa. Akasema walfajr, na hapa juu ya wakati wa alfajiri, wa layalin ashr, na naapa juu ya misiku kumi. Misiku kumi hii ya Dhulhijja kwa tafsiri ya wengi katika jamahirul mufassirin. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumo ndani ya masiku ambayo yana fadhila, yana kheri na ni neema kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi wamekufa hawajayawahi masiku haya? Mimi na wewe Allahu jalla wa ala akatupa taufiki tukaingia ndani ya masiku haya ambayo yamo ndani ya kiapo chake, na baada ya viapo hivyo akaja akasema hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, je, katika hayo si panastahiki kuapwa kwa wenye akili? Wenye akili si wanakinai kupitia viapo hivyo kwamba ni habari nzito ambayo Allah azza wa jalla anataka kueleza. Siku hizi ambazo Allah ameziapia ndani ya Al-Qur'an, akazitaja katika suratul Fajr, akazitaja tena katika aya 28 ya suratul Hajj, pale Allah azza wa jalla aliposema waadhin fi nnasi bilhajj ya'tuka rijala wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Watangazie watu hija, ewe Ibrahim, utakapofanya hivyo watakujia hali ya kuwa wanatembea kwa miguu na wengine juu ya vipando vilivyokonda na kuchoka kwa sababu ya mikiki ya safari na urefu wake. Watakuja hawa kutoka katika kila njia ya mbali kwa malengo waje wayahudhurie manufaa yao, na pia walilitaje jina la Allah katika ayamin ma'lumat, masiku yanayojulikanwa. Almufassirun wanasema masiku ambayo yanajulikanwa ubora wake, na hiyo ndiyo tabi'atu tilka alayam wa dhalika ma yanbaghi. Hiyo ndiyo nature ya masiku hayo, kwamba ni masiku ambayo yanatakiwa yajulikanwe ubora wake, na hivyo ndio inavyostahiki, na asiyejua huo ni upungufu wa ufahamu wake. Lakini kila ambaye kakamilia aqlan wa dinan, katika akili yake na dini yake, basi atambue kwamba ni masiku matukufu yana fadhila, na ndio maana akayaita ma'lumat, ay ma'lumatun fadluha wa sharafuha, ni masiku ambayo ubora wake na kheri zake yanajulikanwa mbele ya Allah. Na ndiyo tafsiri ya Ibn Abbas akasema al-ayyamul ma'lumat ayyamul ashr wa al-ayyamul ma'dudat ayyamut tashriq. Al-ayyamul ma'lumat ni siku 10 za Dhulhijja, na al-ayyamu al-ma'dudat zimetajwa kwa jina hilo pia ndani ya Qur'an, masiku ambayo ni at-tashriq. Kwa hiyo masiku haya yameambatana, yakimaliza al-ayyamul ma'lumat zinakuja zile siku za tashriq, al-ayyamul ma'dudat. Haya ni masiku ambayo yana kheri, yana fadhila, yana ujira na ni baraka kwa Waislamu na waumini kwa ujumla. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema afdalu ayami dunya al-ashr, masiku bora katika masiku ya dunia hii ni haya masiku 10 ya Dhulhijja. Haya yanazidi hata zile siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhan, ukiutoa usiku wa Lailatul Qadr. Ni siku ambazo kama atajipinda mwanadamu atatengeneza akhira katika kiwango cha hali ya juu. Na ndio maana katika hadithi ya Imam al-Bukhari Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ma min ayyam al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi, hakuna masiku ambayo amali njema inapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko hizi.
Ibn Abbas akasema yani al-ashr, Mtume anakusudia siku 10 za Dhulhijja, hizi ndio bora zaidi. Sahaba kwa mshtuko na kwa mshangao akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata kuliko jihadi ya Rasulullah. Maana yake wameiona ni amali yenye muhanga, yenye ujira mkubwa, yenye fadhila, lakini siku 10 za Dhulhijja amali itayotendwa hapo imeizidi jihad. Akasema wala aljihad illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay. Naam, hata kuliko jihad, amali hizi zimezidi amali ya jihad, ila yule ambaye atakayetoka kwa nafsi yake na mali yake kisha asirejee na chochote kati ya hivyo viwili. Kwa maana ya kwamba kama kenda na upanga wake na ngamia wake na mali zake nyingine zimetumika kule, vipando vyake kenda navyo vingine vya kusaidia wasafiri wenziwe katika safari ile ya fi sabilillah, basi haki kurejea chochote, si mali wala nafsi. Yeye mwenyewe kauliwa huko na mali zake zikawa zimekwenda huko. Huyu ndiye ambaye hazidiwi na mtenda amali wa siku 10 za Dhulhijja. Tena riwaya nyingine imekuja, ma min amalin azka inda Allah wala a'zamu ajra, hakuna amali ambayo takasifu safi zaidi mbele ya Allah ni amali takasifu, wala hakuna amali yenye ujira mkubwa zaidi min khairin ya'maluhu fi ashri al-adha, kuliko siku 10 ambazo mtu anafanya amali ndani yake, nazo ni siku 10 za al-adha. Na hapo ndipo tunapomuona mwanafunzi wa Ibn Abbas ambaye ni Said ibn Jubair, mwanachuoni mkubwa aliyepita huko nyuma katika safu ya tabi'in. Huyu bwana alikuwa akijipinda katika siku 10 hizi katika namna ambayo mpaka anakaribia kushindwa sasa. Ule muhanga ulivyokuwa mkubwa, hapotezi sekunde, hapotezi dakika, kila muda yeye yumo ndani ya amal. Na imepokewa akisema huyu Said ibn Jubair kwamba la tutfi'u surujakum layali al-ashr, jamani msizime taa zenu katika misiku 10 ya Dhulhijja. Kwa maana hiyo, pamoja na amali za michana na nyakati za usiku, msizime taa, fanyeni amal, muwe katika ibada na mchukue vizuri fursa hii. Ni fursa moja kubwa. Kwanza, siku 10 zenyewe zimo katika al-ashhurul hurum, miezi mitukufu. Hali kadhalika ndani yake kuna zile siku bora. Kwa mfano, kuna ile yaumu Arafa na kuna ile yaumu Nahar, na hizi ni siku mbili wametofautiana wanavioni ipi bora zaidi katika mwaka mzima. Lakini ikiwa moja ya hizo mbili imechukua nafasi ya kwanza, nyingine itachukua nafasi ya pili, yaumu Nahri na yaumu Arafa. Haya ni masiku ambayo yamo ndani ya hizo siku 10, na ndiyo maana basi ikawa atakayejipinda na akafanya himma, huyu ametengeneza akhira yake katika kiwango kikubwa. Allah anasema fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo ya khairi. Na anasema limithli hadha falyamalil amilun. Baada ya kuitaja janna na starehe zake, akasema kwa mfano wa jambo kama hili wafanye wafanyao, basi wajipinde wanaojipinda. Mara anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha utokao kwa Mola wenu, yani zile a'mal zitakazosababisha msamaha. Halafu akasema wa janna, ikimbilieni janna ambayo arduha samawati wal ard, mapana yake ni mbingu na ardhi. Sahaba walipohimizwa walikuwa wanakimbilia kwenye kheri. Wakati vita vya Badr kabla havijaanza, sasa vinataka kuanza, Mtume hajasema ingieni vitani, alichosema yeye haya, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Sahaba mmoja akasema aljanna ya Rasulullah, ni janna unatuambia tuikimbilie? Akasema naam, janna mapana yake ni mbingu na ardhi. Alikuwa na tende mkononi mwake, akaona kumaliza kula tende hizi, huu ni uhai mrefu utanchelewesha kuingia janna. Akazitupa akaingia mapambanoni, akauliwa tayari huyu kashaingia janna. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa wenzetu wamejipinda katika viwango vikubwa, sisi tunashindwa kujipinda katika haya masiku, kuhakikisha kwamba tunavuna ndani ya misimu hii ya kheri. Mpaka Mtume akasema ndiyo masiku bora haya katika siku za dunia hii. Hii ina maana ya kwamba mwenye akili lazima atajipinda na atafanya himma na atafanya amal kwa ajili ya matayarisho ya akhira yake. Misimu ikipita imepita, na wachache wanaoidiriki tena, na wengine roho zao zinachukuliwa kabla ya kuiwahi misimu kama hii. Kwa hiyo himma inahitajika kwa kila mu'min kwa ajili ya matayarisho ya akhira yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyhi almustafa wa ala alihi wa ashabihi shurafa, wa ba'd. Ati'u Allah wa rasulahu tuflihu. Ibadallah, ni amali gani ambazo tuzikithirishe katika kumi hili? Bila shaka ni kila amali njema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja amali njema. Kwa hiyo tukithirishe dhikri, tukithirishe dua, tukithirishe salawat, sala za sunna kwa wingi, kwa sababu Mtume amesema as-salatu khairu mawdu', sala ni bora kati ya ibada zote zilizowekwa katika dini. Na akasema katika hadithi nyingine, wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah walan yuhafidha 'ala al-wudu'i illa mu'min, tambueni kwamba bora ya amali zenu zote hizo ni amali ya sala, na hatodumu na udhu ila mwenye iman. Mwenye iman ndiye ambaye daima ana udhu, ukimtoka tu anatia tena, hakubali kukaa bila silaha ya kupambana na sheitan. Ndugu zangu wa Kiislamu, sadakati zikithirishwe, kuunga udugu na kuwatendea wema wazee, na kusoma Al-Qur'anul Karim, na kuchinja pia ni amali tukufu sana katika siku kumi hizi. Ile amali ya kuchinja katika siku za kuchinja zile ambapo ni mwezi 10, na ikimpita mtu mwezi 10 bado kuna fursa katika ayamu tashriq. Kama kapata uwezo baada ya hapo anatakiwa achinje kabla ya kuzama jua la siku ya mwisho katika ayamu tashriq, awe kashaifanya amali hii. Lakini bora zaidi ikitendwa katika siku ya 10 ambayo ndiyo yaumun nahar, na mara tu baada ya kuingia 10 la Dhulhijja, kwa kila ambaye muhusika mkuu wa mnyama yule, na mnyama mmoja anawakilisha familia nzima, lakini yule baba ndani ya nyumba ambaye ndio kwa gharama zake anasimamia, au kama ni mke ambaye ni mjane ana wanawe hana mume, yeye ndo kwa gharama zake anasimamia, basi atasimamiwa na sheria ya kuzuia kukata kucha na nywele, hali kadhalika na ugozi katika mwili wake kama vile kea katika kisigino. Hivi vitatu tu ndivyo ambavyo vimetajwa katika hadithi, na tunaona hapo mfanano wa mtu ambaye yupo katika nchi mbalimbali anavyofananishwa na wale hujaji katika baadhi ya miko yao. Sio tendo la ndoa linalozuiwa wala mengineyo mengine ambayo anazuiwa alhaj, lakini haya matatu haya ni kwa yule ambaye anasimamia mnyama yule wa kuchinja katika siku zote hizi mpaka achinjwe mnyama, ndio ataruhusika yeye kukata kucha au nywele katika mwili wake au ngozi, ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini wanasema ulama, itakapokuwa kuna ukucha ambao unamletea matatizo na mchoma, labda alizikata vibaya hapo nyuma, sasa ikawa kuna kitu kinamuudhi, basi kile ataruhusiwa aondoe kwa dharura hiyo, lakini asli ni kuzuiwa. Na ibada nyinginezo mtu anaweza akazitenda katika siku 10 hizi, ikiwemo ibada ya da'wa, kuamrisha mema na kukataza mabaya, na kuamrisha watu jema hili jema ambalo tumelitaja katika hutuba yetu hii, nalo ni kufanya amal katika siku 10 hizi. Tuwahamasishe watu ili zile amal za watu na sisi tulipwe. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, addalu ala alkhairi falahu mithlu ajri fa'ilihi, mwenye kujulisha kheri atapata ujira sawa na mtenda wa kheri ile. Kwa maana hiyo, ndugu zangu wa Kiislamu, watu wafanye himma, wafanye tauba, warejee kwa Allah azza wa jal. Na Allah anasema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Ikiwa amali ya kheri ndogo kama sisimizi ataiona mja, je, ikiwa imefanywa katika kumi hili, na ikiwa amali ya shari yenye udogo kama wasisimizi ataikuta, je, ikifanywa katika al-ashhurul hurum, tena ndani ya siku 10 ambazo zimo ndani ya al-ashhurul hurum. Na Allah akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, miezi minne hii msizidhulumu nafsi zenu mkafanya maasiya. Maasi nje ya miezi minne mitukufu ni maasiya, lakini ndani ya miezi minne hii uasi wake unakuwa mkubwa zaidi, hususan ikiwa ndani ya kumi hili. Na katika mambo ya kukithirisha ni takbirat, takbir na adhkar. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amali hii hasatan akaihimiza, akaonyesha ubora wake amali hii ya kuleta takbirat. Tena akaunganisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Akituambia kwa vile ni masiku bora haya, basi nyinyi fanyeni kwa wingi. Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, Mtume anasema ma min ayyam a'zamu 'inda Allah wala ahabbu ilayhi min al'amali fihin min hadhihi al-ayyam al-ashr. Hakuna masiku ambayo matukufu zaidi mbele ya Allah, wala hakuna siku ambazo amali ndani yake inapendwa zaidi mbele ya Allah kuliko siku 10 hizi. Alafu akasema faakthiru. Faakthiru maana yake kwa maana hiyo basi kithirisheni fihin, katika masiku hayo, minatahlili watakbiri watahmid, kithirisheni kuleta tasbih, tahlil, takbir, tahmid. Na ndiyo maana ikapokewa kwa sahaba radhiallahu anhum kwamba wakileta dhikr yenye takbiri ndani yake, tahlili na tahmid, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kataka tukithirishe kusema. Tahlil ni neno lenye la ilaha illa Allah, na takbir ni tamko la Allahu akbar, na tahmidi ni alhamdulillah. Na imepokelewa kwa sahaba kama ilivyokuja katika riwaya Ibn Mas'ud, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Dhikri hii inatakiwa watu waikithirishe, waiseme kwa wingi na waitamke kwa ajili ya kuvuna ujira. Wallahi ni amali tukufu sana katika siku 10 hizi, na si lazima iwe hiyo. Ibn Abbas yeye imepokelewa kwamba alikuwa akisema katika siku 10 hizi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar wa ala ma hadana. Alikuwa akimalizia kusema Allahu akbar ala ma hadana. Allah ndiye mkubwa na yeye ndiye wa kushukuriwa juu ya neema ya hidayah aliyotupa. Alikuwa akiitekelezea kazi aya inayosema kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allaha ala ma hadakum. Hiyo ni suratul Hajj. Namna hiyo Allah amewatumikisha wanyama na kuwadhalilisha kwenu, wanabeba mizigo yenu, mnawachinja mkila nyama zao, mnakama maziwa kutoka kwao. Amedhalilisha hawa kwa ajili yenu ili nyinyi mlete takbiri kwa sababu ya neema ya hidayah aliyokupeni. Kwa hiyo haya yaliyotamkwa na masahaba na sisi tukithirishe, hususan hiyo ambayo iliyokusanya ndani yake tahlil na takbiri na tahmid, kwa sababu itakuwa tumetekeleza agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuagiza kwamba tukithirishe hayo maneno, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Tuyaseme hayo huku tukitafakari maana, tukizingatia na kuathirika juu ya ujumbe wa hiyo dhikr. Allahu akbar, Allah ndiye mkubwa kuliko kila kitu. La ilaha illa Allah, hakuna muabudiwa ila yeye. Alafu tunasema Allahu akbar, yeye ndiye mkubwa. Halafu neno alhamd linaashiria kwamba sifa zote njema ni zake na shukrani zinamstahikia yeye peke yake. Inasuniwa tukithirishe hizo wakati tuko misikitini, tuko majumbani, tuko majiani vile vile. Mwanamme atanyanyua sauti na mwanamke ataificha kwa namna ambayo hatosikiwa na mwanamme. Ndugu zangu wa Kiislamu, adhkari hizi hazihusiani na eneo maalumu labda la msikiti tu, bali hata nje. Mtu yuko kwenye firasha anataka kulala, yuko kwenye kikao, analeta hiyo dhikr. Wakati wa kutembea njiani, ndivyo alivyofanya sahaba. Yuko safarini, yuko ukazini, ataileta amekaa, amesimama, katika kila hali, isipokuwa katika yale mazingira maalumu ambayo imekatazwa dhikr, labda kama vile choni au wakati wa kitendo cha ndoa. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni muhimu sana watu kukithirisha hizo a'mal. Umar ibn al-Khattab katika khema lake ndani ya Mina, yumo katika ibada ya hija, alikuwa anasikika akileta dhikri hiyo, mpaka na watu wa msikiti wanamsikia nao wanaleta takbirat. Walikuwa wakileta takbir watu masokoni, mpaka Mina nzima inavuma kwa takbir. Na ndivyo alivyokuwa mwanawe Abdullah ibn Umar akileta takbiri pale Mina baada ya salawati za faraid, na pia katika firashi yake, ndani ya hema lake, anapokaa, anapotembea, masiku yote haya wakileta hizo takbirat. Umar ibn Abdul Aziz katika ayamu tashriq naye alikuwa akileta hizo adhkar pamoja na watu, ingawaje inatakiwa kila mtu azilete zake, asidandie za mwenziwe, ili awe anatafakari juu ya ile maana, si kwamba imempita mwenziwe kwa katikati ya hiyo dhikri anadandia njiani, bali kila mmoja ilete kwa hisia, kwa tafakur. Tena katika al-ayyamul ma'lumat, Na katika al-ayyamul ma'dudati vile vile. Ndani ya masiku haya 13 yote ni masiku ya kukithirisha amal. Ndivyo walivyofanya sahaba radhiallahu anhum. Ni dhikri hiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kahimiza. Lakini pia ikiwa masiku 10 haya ndiyo masiku bora, basi na ile amali bora tusisahau, ambapo yule bwana Abu Umama al-Bahili alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, nijulishe amali ambayo itaniingiza peponi. Mtume akamwambia, alaika bisawmi fa innahu la mithla lah, shikamana na ibada ya siyam kwani haina mfano wake. Akauliza tena, ya Rasulullah, nijulishe amali basi itayoniingiza peponi. Mtume akamwambia, alaika bisawmi fa innahu la mithla lah, shikamana na siyam, hiyo ni amali haina mfano wake. Alipouliza mara tatu akajibiwa jawabu hiyo hiyo. Tokea siku hiyo haikuwa nyumba ya Abu Umama al-Bahili ndani yake unavuka moshi, bali siku zote wamo ndani ya siyam. Ukivuka moshi watu wanasema leo ana wageni Abu Umama al-Bahili. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume kahimiza sallallahu alaihi wasallam amali njema kwa ujumla, amali njema kwa ujumla, hata kama ikiwa haijathibiti hadithi kwamba yeye kafunga, lakini siamu ya Abi Daud alihimiza kwa kauli yake, ingawaje haikunukuliwa kwamba kaitenda kwa kitendo chake. Sunnatun qawliya ka sunnatin fi'liyatin fil ithbati wal istidlal, sunna yake ya kimatamshi ni kama sunna yake ya kimatendo alayhi salatu wassalam. Alolihimiza kwa kauli yake ilo litendwe kama alolitenda kwa kitendo chake alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni masiku ambayo ya kuvuna, ya kujipinda kwenye kheri, na ndani yake inakuja ile siku ya Arafa ambayo siyam ndani yake inasababisha msamaha wa dhambi za mwaka uliopita na mwaka ujao. Ndani ya siku hiyo Allah anawaacha watu huru na jahannam, na kheri zake ni nyingi. Tunamuomba Allah azza wa jal atupe taufiki ya kujipinda na kushindana na kukimbilia kwenye kheri, kwani ni masiku ambayo yakipita na msimu ambao ukikatika hatuna dhamana ya kuwahi tena. Na je, kama tutaishi afya itakuwepo? Na ikiwepo afya, je, taufiki itakuwepo? Haya yote yamo katika mamlaka ya Allah azza wa jal. Tuwahi leo kabla ya kesho, ndugu zangu wa Kiislamu. Kila mmoja ajipinde afanye amal, na hii ndiyo fursa ya kurudi kwa Allah azza wa jal, ya kuleta toba na kuuhamasisha umma urejee kwa Allah na uchukue fursa ya ibada katika masiku haya. Allahumma ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin, nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana. Ilaha al-awwalin wal akhirin, anta rabbuna wa ilahuna wa khaliquna, fala rabba lana ghayruk wa la khaliqa lana siwak. ندعوك يا كريم يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت Allah لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا قريب يا مجيب يا أرحم الراحمين، اللهم خذ بنواصينا نحو الهداية. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم اشفنا من الأمراض والأسقام واحفظنا من كل بلاء وشر. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ارزقنا التوحيد والإخلاص ونعوذ بك من الشرك والبدع. اللهم يا كريم يا منان يا ذا الجلال والإكرام اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم تقبل حجاج بيت Allah الحرام، اللهم تقبل حجهم وعمرتهم، اللهم اجعل حجهم مبرورا وسعيهم مشكورا وذنبهم مغفورا. اللهم ردهم إلى أهليهم سليمين يا كريم يا منان. اللهم ردهم سالمين معافين مغفورين مرحومين. اللهم إننا نسألك إله الأولين والآخرين أن تهدينا إلى سواء السبيل. اللهم فرج عن كل مهموم همه وعن كل مغموم غمه. اللهم اقض للمسلمين حاجاتهم واكشف عنهم كرباتهم واشف مرضاهم وارحم موتاهم يا كريم يا منان يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.